Ndugu msikilizaji, ni kwamba watu walioenda hapo Bibokoboko kwa sababu ya kutafuta amani, mojawapo ya shutuma au shtaka ambao wazalendo au VDP wameshtakiwa na wana au raia, tuseme raia ya Kitusi, maana tukisema Wanyarwanda kule na Wahutu wapo, lakini hao waliostaki ni Watusi wa Rwanda. Raia ya Watusi wa Rwanda wakimbizi katika nchi ya DRC wamesema na wanukuu, sisi tuko sawa na jeshi la Burundi, tuko sawa na jeshi la FARDC, lakini hatuko sawa na jeshi la wazalendo Maimai ambao hao ndio wenye nchi. Sasa mtu mwenye nchi anataka Warundi, anakataa wenye nchi wenzake, hapo shida ipo. Kwa hiyo sababu ya sisi kutokuwa sawa na wenye nchi VDP wazalendo ni kwamba VDP wazalendo wao ndo wanakuja kutuiba mali zetu, watuua kama walivyosema hapo na nukuu, na hawataki sisi tutembee tufike kwenye soko, yani tuko enclave, tuko kama wafungwa huru. Na hiyo ndo sababu ya sisi kutaki kwamba tunataka uhuru kwenye nchi kama walivyosema nchi yao, na wakaalikwa watu kwa sababu ya kuja kufanya uchunguzi kuhusu mashtaka yao. Sasa wakapeleka yule mstakiwa ambaye ni msimamizi wa VDP au coordinateur wa VDP Wazalendo ili aende asikilize. Maana katika lugha ya Kibembe wanasema iwele shiemo nyooke obinkambwa waemo. Kwamba shauri ambayo mzazi wako hakukutaniwa pale, wewe ndo utatetwa pale, wewe ndo utakuwa wakutetwa. Ndo mzee akasema lazima niwakilishe wanangu, akatuwakilisha sisi raia wake wa wazalendo, wahanga wa haya mauaji yote yaliyopitika Makobola, yaliyopitika kwa Ngulube, yaliyopitika Kazumba, yaliyopitika Mwandiga, yaliyopitika maeneo mengi hatuwezi kuyataja. Sisi tunataka tuwaambie Watusi wa Rwanda, wakimbizi kutoka Rwanda kuingia katika ardhi ya Kongo, leo wanajiita Wakongomani, ya kwamba silaha yao kubwa ambayo sisi wote Wakongomani tunaijua ni uongo kwa sasa, ambao wanautumikisha sana, wananunua media, wanatumikia hiyo media kwa kuwalipa pesa, alafu media inawatumikia kwa kuwatangazia taarifa za uongo, na huo uongo umejulikana hata manchi jirani, inajulikana uongo wao kwenye uongozi au baraza la usalama katika ulimwengu mzima. Wamejua kwamba Wanyarwanda Watusi wakimbizi walioko DRC wanajilemaza kwa sababu wapewe msaada huko kwenye Umoja wa Mataifa. Ni uongo, wanatumia hiyo njia kwa sababu ya kupata sapoti ya Umoja wa Mataifa. Sasa uongo wenu umeshajulikana. Mumeomba Yakutumba kuwaletea amani. Hapo ndo tunaona akili zenu kwamba hazipo sawa. Kwa sababu gani? Itawezekanaje uombe mtu ambaye hahusiki na utovu wa usalama kwamba awaletee usalama? Waliosababisha kutokuwepo amani katika DRC ni Wanyarwanda Watusi wakimbizi kutoka Rwanda ambao leo wanajiita Wakongomani. Hao ndo walisababisha nchi isiwe na amani kwa tamaa yao na malengo yao waliodanganywa na Kagame na wazungu. Leo kuliko wao watafute amani kwa kutaka kutembelea matakwa ya nchi, kutembelea katiba ya nchi kwamba Wakongomani wote wako sawa katika sheria, wao wanataka wawe juu ya sheria, na wakaenda mbali wakadai kwamba wanataka lugha yao ya Kinyarwanda kwenye malugha 400 na zaidi, kwamba yao iwe lugha ya taifa tofauti na Kiswahili. Hawa watu hawana akili, na wanaopongeza kwamba mkosa akili mwingine wao kwamba alitabiri, na wenyewe hawana akili. Sasa sisi kama VDP tunaambia Wanyarwanda hivi. Kwanza tunakushukuru Mheshimiwa Amuri, Mzee William Amuri Yakutumba kwa kuwakilisha raia yako katika hicho kikao, maana usingekuwepo tungetetwa hapo, tusingejua nini kimeendelea. Umekomaa kisiasa, Mungu akusaidie uwe na hekima kama ulionayo, lakini msimamo uwe ule ule, kwa sababu Mwenzako akinyamba kwenye kamba, wewe weka yako mzigo kwenye sanduku, kwenye ile kapo. Sasa hapa sisi na Wanyarwanda ni bam bam bam, bandika bandua, hatuachiani pepo. Aliye na nguvu lazima amshikishe adabu mwenzake, kwa sababu hauwezi kupelekwa katika kikao cha mtu aliyesababisha utovu wa amani alafu anakuomba nipe amani. Mnyarwanda ndo alileta haya matatizo yote kwa sababu ya malengo yake yeye yatimie. Kwanza kabisa tulikuwa watoto walikuwa wanaambia wazazi wetu kwamba hapa kote kutakuwa kumararo. Kwa hiyo yeye kwa akili zake zilivyo ndogo anaweza akataka kwanza baraka yote watu wahame paote majani ili ng'ombe ziwe zinakuja kula. Alafu mtu anauana anasema hayo yote ambayo tuliyoyaua, tumeua watu wengi Makobola wapi, wanajua hivyo wao, wanajua tuliua ule mwami wenu, hiyo yote tumeshasamea. Wao wameshasamea, sisi ambao tulifanywa makosa hatujasamea. Wao tayari wameshasamea. Sasa wanataka sisi tuwape amani kwa sababu tumeua ng'ombe zao. Hapo ndo unaona mtu analinganisha mwili wa binadamu na mnyama, kwamba huyo mtu utamuona, utaenda naye upande mmoja kwamba Wanyarwanda lazima tukae nao pembeni, tudili nao, tutafute amani. Tutatafutaje amani ambayo sisi hatujaipoteza? Mtu anatafuta kile ambacho yeye amepoteza. Sasa sisi hatujapoteza amani. Waliopoteza amani ndo watafute amani walioipotezea pale, wakiipata wanatuletea, maana sisi amani tunayo, lakini tunakataa kuja mgeni mkimbizi mmoja kuja kuleta shida katika nchi yetu. Hiyo tu ndio tumekataa, lakini amani sisi tunayo. Wakisema wao kwamba sisi tunataka amani kuanzia leo, tunatoa vijana wetu wote walioko Minembwe, Vyogobogo, wapi, tuwalete serikalini wajiunge wawe wazalendo. Lakini hawatafanya hivyo kwa sababu wao wana mbinu zao, na hakuna Mnyarwanda ambao ni mzalendo. Kama kweli huyo Mnyarwanda aliyesema, kuna Mnyarwanda mmoja tu ambaye yuko kwenye uzalendo wa nchi anapiganisha wa M23, apeleke kidole, mimi nitageuza kabila na kuwa Mnyarwanda. Maana wao sio Wakongomani, hawana susia nchi, wanasusia ya kuja kulisha nyama zao. Sasa sisi hatuna dili sana na nyama. Nitawapa mfano kidogo kabla sijamaliza. Ni kwamba una watoto 10. Kwa hao watoto 10, alafu mtoto mmoja ndo analia kila wakati kwamba baba hanitaki au mama hanitaki. Watoto 10 kwamba wazazi wangu mimi tu hawanitaki. Je, ni kweli wazazi hawamtaki mtoto au mtoto ndo atake wazazi wamtake? Sijui kama watu wananielewa. Wazazi ndo hawamtaki mtoto au mtoto ndo apendi wazazi wampende? Niongee kwa Kiswahili cha Kongo, kwa sababu haiwezekani na isikiliki, haingii akilini kwamba mtu mmoja tu Mnyarwanda ambaye yeye alikuja ni mkimbizi na watu wote wanajua, hata opinion international inajua hilo, na wenyewe Wanyarwanda wanalijua kwamba ndo awa analia, mimi Wanyarwanda Wakongomani hawanitaki, na Wakongomani ni makabila na makabila. Hawajasikia Wanyarwanda kwamba Wafuleru na Wabembe wanapigana, hawajasikia Wanyarwanda Wavira na Wafuleru wanapigana, Wabembe na Warega wanapigana, hawajasikia kabila lolote lile tunapigana sisi kwa sisi. Lakini mpaka tu province mbili ambao linaonekana Wanyarwanda wakiwa hemu ndani ndio linafujo. Kisha wewe mtu anasema hawanipendi. Utapendwaje na wakati wewe ndo mwizi, mkorofi, mtu wa fujo? Alafu uue watu wakuone tu. Mziki ni ule ule. Tunaomba VDP wa viongozi hao watu wasipewe hata soko moja ya kuemea, maana wakiona wanabanwa wanakosa usalama ndo wanakuja kujishusha. Tunajua sera zao na lazima tusimame kidete. Wakitaka kupewa soko la kuemea, kujitawala na kutembea, wahakikishe kwamba watu wao wamewatoa kwenye pori, maana wao wana vikao vya siri, wana kanisa za siri na wanachokifanya wanakijua. Kwa hiyo soko la Tujenge tunakataa sisi raia kuona Mnyarwanda pale. Tunasema raia ndo nguvu kazi na VDP ni kuchunga nchi yako. Wanyarwanda wakianza kujichanga wanaanzaga polepole katika soko ya Tujenge, kesho watafika Simbi, kesho yake wanafika Mkera, kesho yake wanafika Fizi, wanaonja onja. Sasa raia ukijilemaza, huyu ya kutumba huyu haiko tena mtu wa raia, ni mtu wa serikali, hawezi kuajiri kama raia. Kwa hiyo raia tunakuja kuipa mot d'ordre, hakuna kuona Mnyarwanda katika soko la Tujenge. Kumbukeni Raia wanavyopigwa, raia wetu wa Kongo, wa Tanzania, Warundi, wa nchi jirani tu wanavyopigwa kule South Africa, sio serikali, ni raia yake ya nchi yake. Walinzi wa VDP wa South Africa wanatomboka kwa sababu ya kulinda nchi yao na kuiepusha na hatari. Na sisi tusilemae hivi watu ambao ni wa hii, mtanisamehe kwa sababu ya kusema hivyo, hii sektere ya Tanganyika wanajihisi kwamba wao wako wastade, yani jambo ambalo likitoka pale kwao wanaona tu simple, wanachukulia tu simple, alafu wao ndio wa kwanza kulialia. Hatutaki kuona Mnyarwanda katika soko lolote la sektere ya Tanganyika, sektere ya Mtambala plito, Mtambala. Hatutaki kuona Mnyarwanda. Tulishasikia kwamba kule wamekubaliana, serikali kule imekubaliana. Sisi raia je, tumekubaliana na serikali? Kwa nini serikali itaenda kukubaliana na kabila la Wanyarwanda bila kuja kutuuliza na sisi makabila mengine ambao ni wahanga wa mauaji? Kisha Wanyarwanda watuambie kwamba waisha tusamee sisi, walituua wakatusamee tena. Ushasikia wapi mtu kakufanyia kosa tena kakusamee? Kwamba tuishasamee yale yote ambayo tuliua Kazumba, tuliua Makobola, tuliua, tuishasamee. Sasa sisi tuliouiwa hatujasamea, hawajakuja kutuomba msamaha. Sasa sisi tunakataa, raia tunakataa, na hawa Wanyarwanda Watusi wakimbizi kutoka Rwanda kuja kufika kwenye soko la Tujenge kuja kununua vifaa vya ng'ombe kula, vifaa sijui chumvi, sabuni na kadhalika. Hapana. Raia kataeni, mkiona Mnyarwanda mnajua nini cha kufanya. Sitaki kuongea kitu, mnajua nini cha kufanya. Sasa kama unataka uambiwe, akili za kuambiwa uchanganye na za kwako, mjinga ulivyo. Raia gani ambaye ni mjinga kiasi hicho? Tunakataa mpaka wasikie cha mtema kuni, wabananishwe na raia yenyewe, wasitoke wasipate chochote, kwa sababu wameona hawapati kitu, ndio maana wanaanza kulia, wanaanza kwa unaona hivi. Ndugu zangu walio nje ya nchi, Wanyarwanda walijitakia kuteseka. Katika kanisa la Libre Methodist, ukifanya makosa kwanza, wana katiba yao, wanakuambia hapa kwetu hautakiwi kuoa wanawake wawili, wanakupa sharti zao. Ukifanya kinyume na masharti yao, wanakuambia umejitenga na kanisa, umejitenga na komunote yetu. Sisi hatujakutenga kwa sababu uliambiwa. Sasa Wanyarwanda katiba ya nchi wanaijua, wao walikuja kuomba uraia kwa nguvu, wao wanataka wapate sijui nchi kwa nguvu kwa sababu wana silaha. Sasa kama walivyo na damu na maji na wana vijana, na sisi pia tuna vijana na tuna damu na maji, mikono inajua kumanye arme iko. Kwa hiyo sisi hatukubaliani na serikali kuwapa hawa wajamaa uhuru wa kusema waingie kwenye masoko zetu, wafunge soko zao. Hakuna Mnyarwanda aliye na nyumba Uvira, Baraka, Bibokoboko, sijui hawana manyumba, hawajengaji. Ni watu ambao wakipata pesa kwenye ardhi ya Kongo wanaenda kujenga Rwanda. Sasa kama wanadai wafike sokoni, soko zao wao ambao wanazo ziko ngapi ambao na sisi tuende tukaleme kule? Nyumba ambao wanazo Baraka, Fizi, sijui Kalunja kuendelea mpaka sijui huko ni ngapi ambao zimenyang'anywa na raia, ambao zimenyang'anywa na jeshi? Hakuna. Hawajengaji, wanajua kwa sababu gani hawajengi. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo tunasema, tunaambia raia yetu kwamba msimame na msikubali wafike kwenye soko la Tujenge, kwa sababu wajutie walichokifanya kwamba sio kitu kizuri. Sio mpaka risasi tu, kupiga mtu kuna mbinu nyingi, na hii ya kumzuia asipate chochote chakula ni vita kali. Hakuna aliyesimama katika vita vya njaa. Unajua Egypt ilinyakua uongozi wa ulimwengu kwa sababu yenyewe ndio ilikuwa na chakula. Usisahau hilo. Ni Babu Felix Mwembamba, mtoto wa Mbanda. Na kwa kumalizia ni kwamba raia imekatazwa, raia inayoishi kwenye maeneo ambayo wizi unakisiri, watu wanaporwa simu zao katika nyakati tofauti tofauti. Kuna wale wanaoporwa katika usiku, kuna wale wanaoporwa katika mida ya jioni, kuna wale wanaporwa mchana kweupe kabisa. Alafu hizo simu zikiporwa tu hapa zinapelekwa kwenye raia ile ile inayoporwa, wananunua tena kwa bei rahisi. Sasa wewe ndo unakazione, wewe ndo unafanya ule wizi usiishe. Sasa ukishikwa umenunua simu ya mtu ambao iliporwa na wajambazi ambao wanavalia combat ya kijeshi, wanapora raia, unauza wewe raia, au wanakuuzia wewe raia, raia unanunua wewe raia, ndo utafungwa sana. Wamesema hivi, utafungwa siku 30 uko jela au uko lock up, kufunguliwa hapo mpaka 1,000,000 ya makongo ionekane, na uwe umenunua simu kama hiyo ulionunua, simu 10 zisaidie watu wasiojiweza. Narudilia tena, ukibainika unanunua simu ya jangili, mwizi, wewe ambaye unaiishi maeneo ambayo yanakisiri wizi, Baraka, Uvira, Mboko, Nundu, sijui maeneo yote yale ambayo wizi unakisiri, watu wanapokonywa masimu zao na watu ambao wanaovalia combat za kijeshi wanajiita jeshi, kumbe sio jeshi. Maana jeshi hawezi akapokonya raia yake tena simu au vifaa fulani fulani vya maongezi. Ukibainika wewe umenunua, yani wewe ndo utachukuliwa mwizi kumzidi yule aliyenyang'anya simu, kwa sababu usingeinunua haangepata muda tena wa kuenda kupokonya simu nyingine. Sasa wewe ambao utabainika una simu ya wizi ambao iliporwa mtu akaporwa, utafungwa siku 30 au 30 jours mkasho, unalipa 1 million de francs congolais, alafu kumradhi, alafu unanunua simu 10 za aina hiyo hiyo ambao umeinunua kwa huyo jangili. Kwa hiyo kama ni Android fulani, wewe utanunua hizo simu 10. Hii taarifa uisambaze kwa sababu imfikie kila mmoja, na yule ambaye hana simu, wewe una simu, waambie watu wawili. Wale watu wawili kumradhi, watu wawili waambie watu tano, watu tano waambie watu 10, mpaka taarifa ienee katika tarafa la Fizi na Uvira, maeneo ambayo yanakisiri wizi sana.